Juzi nilikusogezea story hapa kuhusu YouTube channel 10 za wasanii kutoka Bongo Tanzania ambazo zimetazamwa sana kwa mwezi April, na Diamond Platnumz akiwa anashika namba 1, lakini kilichoshangaza watu wengi ni kuwepo kwa msanii Zuchu kwenye hiyo top 10 ya channel ambazo zimetazamwa sana mwezi April, ukizingatia Zuchu ndiyo kwanza mwezi wa pili huu toka kutambulishwa kwake, lakini moto wake ni wagesi. Pia nilikusogezea story kuhusiana na ile ahadi ya Diamond Platnumz ya kusaidia familia 500 kwa kuzilipia kodi ya miezi mitatu kuanza kutimizwa juzi, na watu mbalimbali walijitokeza pale headquarters za Wasafi Media kupokea kidogo hicho walichokuwa wameandaliwa. Lakini pia nilikusogezea story kuhusiana na AliKiba kuungana na mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga kwenye kampeni yake aliyoianzisha ya Bonge la Mpambanaji, na lengo likiwa ni kukomboa watu mbalimbali katika janga hili la corona, lakini pia kuwa ni kampeni endelevu, ambapo AliKiba alitoa msaada wa mavazi 200 kwa ajili ya wahudumu wa afya, ikiwa ni kuunga mkono kampeni ya Bonge la Mpambanaji. Sio story, story ni kwamba unafahamu kama pale ilipo Wasafi Media lile jengo sio la kwao, ni wamepanga tu. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter ameshare na sisi kuwa ujenzi wa jengo jipya la Wasafi limefikia hatua nzuri ya 80% ya matengenezo yake. So muda wote kuanzia sasa usishangae wakatangaza tu kuwa sasa hivi wanapatikana sehemu nyingine, sio tena Mbezi pale ambapo linapatikana jengo la awali ambapo ndio makao makuu ya Wasafi kwa sasa hivi. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at SamMisago. Behind the MC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.